Mkuu na mwenye ajabu.
Thank you, Jesus. I'm Elder Cosme Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Buke Sims, Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry.
Amen.
And this is part 3
Hii ni sehemu ya tatu
of our lesson,
ya somo
Daily Seeking Jesus and His Word.
Kumtafuta Yesu Kila Siku na Neno lake.
Daily Seeking Jesus and His Word.
Kumtafuta Yesu kila siku na neno lake.
Hallelujah. Thank you, Lord.
Haleluya. Asante Yesu.
Hallelujah. I want to be like Jesus.
Nataka kuwa kama Yesu.
The songwriter said, I want to be like Jesus.
Mwimbaji anasema nataka kuwa kama Yesu.
Oh, how I long to be like him.
Hao ninatamani kuwa kama yeye.
So meek and lonely,
Mnyenyekevu na ni wa hali ya chini,
so humble and holy.
mnyenyekevu na mtakatifu.
How I long to be like him.
Natamani kuwa kama yeye.
While on my journey
Nikiwa katika safari yangu
from earth to glory,
kutoka duniani kwenda utukufu, natamani kuwa kama yeye.
how I long to be like him. Amen. Praise the Lord.
Amen. Amen.
Thank you, Jesus.
Yes.
Hallelujah. We're going to be like Jesus, and he said, greater works you shall do.
Hallelujah. Na alisema tutafanya kazi kubwa kuliko yeye.
Hallelujah. We got to work to do that.
Tuna kazi kubwa sana, tujafikia hata sekunde.
We got to be a witness for the Lord.
Tunatakiwa kuwa na mashahidi, kuwa sisi ni mashahidi wa Kristo.
Amen. And you need the word to witness God with.
Na unahitaji neno ili uweze kuwa shahidi wa Kristo.
Hallelujah.
Utaulizwa maswali, ulifanya nini na neno lako?
Daily seeking Jesus. Hallelujah.
Kila siku tumtafute Yesu.
Daily searching for Jesus.
Kila siku tumtafute yeye.
Hallelujah. In praise and worship, we can find him.
Kuimba, kusifu na kuabudu tutamkuta, tutampata.
And having the Holy Ghost, hallelujah, we have fellowship with God.
Tunapokuwa na Roho wa Mungu tunakuwa na ushirika naye.
And having the Holy Ghost in you, hallelujah, you have hope.
Unapokuwa na Roho Mtakatifu ndani yako unakuwa na tumaini.
And hope maketh not ashamed.
Na tumaini lile linafanya hautaona haya.
Hallelujah. Thank you, Jesus. The hope, the love of God is shed abroad in our hearts.
Asante Yesu. Yaani upendo wa Mungu ambao unajaa ndani yetu.
Hallelujah. The songwriter said, I have the love of Jesus deep down in my heart.
Kuna mwimbaji alisema nina upendo wa Yesu ndani sana ndani yangu.
Amen. And hallelujah.
Amen.
And but without his word, hallelujah, you would not have that experience.
Bila neno lake hutakuwa na kupitia hali kama hiyo.
Because remember, when you read the word of God,
Kumbuka unaposoma neno la Mungu,
that word is Jesus.
lile neno ndiye Yesu mwenyewe. Si tumeambiwa Yesu ndiyo neno?
You taking in Jesus in your heart.
Yaani unakuwa unamchukua Yesu unamweka moyoni.
You taking Jesus in your mind.
Unamchukua Yesu unamweka kwenye fahamu zako.
The more word, the more power.
Jinsi unavyosoma neno ndivyo unapokuwa na nguvu.
The more word, the more you have of God in you.
Jinsi unavyosoma neno ndivyo unapokuwa na Mungu ndani yako.
Amen. And then with a made up mind
Amen. Na ukiwa na fahamu ambazo umemaanisha
to throw out the sin and to receive Christ, hallelujah,
kumpokea Yesu na kutupa dhambi pembeni
for his word, hallelujah, and for his salvation.
kwa ajili ya neno lake na ukombozi wake,
Hallelujah. God will fill you with the Holy Ghost.
Mungu atakujaza na Roho Mtakatifu.
He will perfect that which concerneth you.
Atahakikisha, atakikamilisha kile kilichokuwa ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
2 Thessalonians 2:8.
Waraka wa pili wa Tesalonika sura ya pili
2 Thessalonians chapter 2, verse 8 through 12. I want you to read one at a time, please. Verse 8.
nitasoma 8. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake.
In our last lesson, we were talking about those that resist the Holy Ghost.
Tunaongea kwenye somo lililopita wale ambao wanampinga Roho Mtakatifu,
Those that speak evil of your good conversation in the Lord.
wanaokuzungumzia mabaya wakati wewe unafanya jitahidi kufanya kazi ya Mungu, kutenda mema.
Those instead of seeking salvation, hallelujah, they seek those that have teachers having itching ears,
Wale ambao badala ya kufuata mafundisho ya kweli ya Injili wanatafuta watumishi ambao wanawaambia vitu vya kuwafurahisha tu, kuwapendeza masikio yao.
displaying a spirit of Antichrist.
Wale ambao wamejaa roho ya mpinga Kristo.
And here he says, and then shall the wicked be revealed, whom the Lord shall consume with the spirit of his mouth, and shall destroy with the brightness of his coming. Read 9, please.
9. Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo.
Even him who cometh is after the workings of Satan, With all power and signs and lying wonders. Hallelujah. The enemy is going to come.
Adui atakuja, shetani atakuja.
And he's going to present himself, hallelujah, as Christ.
Atakuja, atajionyesha kama yeye ndiyo Kristo.
The abomination of desolation standing in the holy place.
Na atakaa katika ile sehemu ya utakatifu, ya sehemu ya takatifu.
Amen. It's going to come a time of tribulation here
Utakuja wakati wa mateso hapa duniani.
that those that are here are going to have to endure.
Wale ambao watakuwa wapo hai watabidi wavumilie.
But the enemy will not be able to fool God's elect.
Lakini adui hataweza kuwadanganya wale wateule wa Yesu.
Hallelujah. For Jesus said, my sheep hear my voice and another they will not answer to.
Yesu alisema, kondoo wangu waisikia sauti yangu na hawatamsikia mwingine.
The Lord has made a way.
Bwana ametengeneza njia.
Hallelujah.
Haleluya.
Read the next verse, please. 9.
Haleluya. 9, 10.
No, 10, please.
Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa.
And with all deceivableness of unrighteousness in them that perish, because they will not receive the love of the truth that they might be saved. These are the people.
Hawa ni wale watu ambao,
These are the reason why, this is part of the reason why people will not receive the gospel of Jesus Christ.
hiyo ndio baadhi ya sababu kwa nini watu hawapokei injili ya Yesu Kristo.
For they will not receive the love of the truth.
Hawatapokea kuipenda ile kweli
The love of the truth that they might be saved.
ili waokolewe. Shetani hataki waokolewe.
Not going to receive it. I don't want to hear it.
Hawatapokea. Sitaki kusikia.
It's a waste of time.
Ni kupoteza muda wangu. Mambo ya kizamani hayo, ya kishamba.
Warning.
Tulishaambiwa mpaka tumekuwa brainwashed.
It's love when we tell you about holiness in heaven.
Ni upendo tunapokuambia kuhusu utakatifu na mbinguni.
It's love when we warn you about damnation in hell.
Ni upendo tunapokuambia kuhusu jehanamu na hukumu ya milele.
He that has an ear, let him hear what the Spirit has to say.
Mwenye masikio na asikilize Roho wa Mungu anachonena.
Whose side are you leaning on?
Upande gani unaelemea?
I'm leaning on the Lord's side.
Ninaelemea upande wa Bwana.
That's the side where heaven is.
Huko ndio upande ambako mbinguni kupo.
That's the side of holiness.
Huko ndio upande wa utakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Follow peace with all men.
Tafuta amani na watu wote.
Holiness without, no man shall see the Lord.
Bila utakatifu hakuna mtu atakayemuona Bwana.
Praise God. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Read number 11, please.
11. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo.
When you don't receive the love of the truth that you might be saved, verse 11 says this is what God would do.
Ukikataa kusikiliza maneno ya wokovu kayakubali, Mungu amesema anafanya hivi.
And for this cause God shall send strong delusion that they will believe a lie than the truth. Read 12, please.
12. Ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu.
That they all might be damned who believed not the truth, but had pleasure in unrighteousness. All unrighteousness, the Bible says, is sin.
Yaani udhalimu wote ni dhambi, Biblia imesema.
Amen.
Amen.
Who damned that they may be damned because they will not receive the truth.
Waweze kuhukumiwa.
I gave the definition of loss in the other lesson.
Ametoa maana ya kupotea kwenye somo lingine lililopita.
And if you don't have the Holy Ghost, if you don't have the Spirit of God, you can't enter the kingdom of God.
Kama huna Roho Mtakatifu, kama huna Roho wa Mungu, hutaingia mbinguni mpendwa.
You can't see the kingdom of God.
Hutapokea ufalme wa mbinguni.
You can't enter heaven.
Hutaingia mbinguni.
The only place left is hell.
Sehemu iliyobaki ni jehanamu tu ndio iliyobaki.
When you hear his voice, harden not your heart.
Unaposikia sauti yake, usifanye moyo wako mgumu.
Not tomorrow, but today.
Sio kesho, leo.
Today is the day of salvation.
Leo ndio siku yako ya wokovu.
Seek the Lord today for the Holy Ghost.
Mtafute Bwana leo kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
Seek the Lord today for, hallelujah, for the remission of sins, being baptized in the name of Jesus.
Mtafute Bwana leo kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kubatizwa kwa jina la Yesu.
Praise God.
Bariki. Bwana Yesu asifiwe sana.
I want you to read Revelations 1 and 3.
Hebu tuone Ufunuo wa Yohana 1:3. Thank you Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah. 1:3.
Yes, 1 and 3, please.
Tutasoma katika jina la Bwana.
Revelations 1 and 3.
Tasoma hilo tulilo liona na kulisikia twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwana wake Yesu Kristo.
See, I'm going to tell you about sin, but I'm going to also tell you about righteousness of God.
Unajua, samahani, I'm sorry, Baba.
I want you to translate what I'm saying before I read it.
I want to make sure I read the right verse. 1.
1 and 3. I want you to, okay, all right.
Yes, I read it correctly. Yes. Sorry.
I want you, hallelujah, thank you, Jesus.
Yes.
It's one thing when we tell you about those things that are wrong,
Tunapokuambia mambo ambayo ni mabaya, makosa,
it's good to have a balance to tell you about the blessings of God too when you do good.
ni vizuri kubalance, kukuambia baraka zako utakapotenda mema.
And when you read hallelujah, daily seek Jesus, seek the Lord and His Word.
Kila siku unamtafuta Bwana na neno lake.
This is what God wants to bless you.
Hiki ndicho ambacho Mungu anataka kukubariki nacho.
Revelations chapter 1, verse 3.
Ufunuo wa Yohana 1:3.
Blessed is he that readeth and they that hear the words of this prophecy, and keep those things which are written therein, for the time is at hand. Amen. There's a blessing for you to read God's word and to keep God's word.
Samahani watu wangu.
Amen. Hallelujah. And keeping those things which are written there in the Word of God, in the gospel, in the good news of God.
Sijasoma sawa. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah. Let me read. I was reading John, First John. Let me read correctly. I apologize.
Mm-hmm.
Ufunuo wa Yohana 1:3. Samahani watu wa Mungu, nimekosea, nilisoma neno waraka wa Yohana 1. Inasema heri asomaye na wao wayasikiayo maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu.
Amen. Blessed is he that readeth.
Amebarikiwa yule anayesoma,
Not just read with your eyes, but they that hear the words of the prophecy of this holy book.
sio tu kusoma na macho, bali wanaosikia maneno ya unabii ya kitabu hichi kitakatifu.
Amen.
Amen.
Praise God.
Asifiwe Bwana.
Read Psalms 1 and 1.
Tasoma Zaburi 1:1.
Psalms 1, verse 1 and verse 2.
1 na 2. Nitasoma katika jina la Bwana. Heri mtu yule asiyekwenda katika ushauri wa wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
In reading the Word of God, you're blessed.
Kwa kusoma neno la Mungu unabarikiwa.
And keeping the Word of God, the Lord said you're blessed.
Bwana amesema kwa kutunza neno lake unabarikiwa.
Psalms 1 and 1 and through 1 through verse 2, it says, Blessed is the man that walk not in the counsel of the ungodly, nor stand in the way of sinners, nor sit on the seat of scornful. Hallelujah. But his delight is in the law of the Lord, and in his law do he meditate both day and night. Hallelujah.
Hallelujah.
Your delight is in the Lord.
Yaani wewe unapendezwa na Bwana.
Again, the joy of the Lord is your strength.
Furaha ya Bwana ndiyo nguvu yako.
And in, hallelujah, and your seeking, daily seeking Jesus and his word, hallelujah,
Unamtafuta Yesu kila siku na neno lake
and reading the word of God, you not only read it, but to understand it, to meditate on it both day and night.
na kusoma neno la Mungu, kulitafakari yani usiku na mchana.
There's going to be a time that you're not going to have your Bible to witness with.
Unajua kuna wakati unaweza kawa hauna Biblia yako karibu kumshuhudia mtu neno la Mungu.
Thy word have I hid in my heart that I might not sin against thee, O Lord.
Neno lako nimelificha ndani yangu nisikutende dhambi, e Bwana.
You're going to need that word in your heart and in your mind to be able to share it with another.
Unahitaji lile neno ndani yako ili uweze kushirikiana na mtu mwingine.
Amen. That the Holy Ghost, the Comforter, which is the Holy Ghost, will bring remembrance to those things in which God has said to you.
Amen. Yaani Roho Mtakatifu atakukumbusha yale maneno uliyoyasoma.
And a lot of times it's not when you're witnessing to somebody, it's not from Genesis to Revelation that you're witnessing.
Unajua unapomshuhudia mtu na kushirikisha neno, sio Biblia nzima kuanzia eti Mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana mwishoni.
But God will give you a word to give to that person of healing, of deliverance for their situation.
Mungu atakupa neno la uponyaji na faraja Kwa ajili ya yule mtu sawa sawa na ile hali na mapito anayopitia.
You will learn to operate in the Spirit.
Utajifunza kuenenda katika roho, kwa maana roho ni Mungu ni roho,
For God is a spirit. For they that worship him must worship him in spirit and in truth.
na wale wamwabuduo wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli.
Amen.
Amen.
In the Holy Ghost and in his word.
Katika Roho Mtakatifu na katika neno lake, kwa maana neno lake ni kweli.
For his word is truth. Hallelujah. It's impossible for God to lie.
Hallelujah. Ni vigumu kwa Mungu kusema uongo.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Joshua 1:8, please.
Yoshua 1:8 nitasoma katika jina la Bwana. Thank you Jesus. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana, haleluya, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, ndipo utakapo sitawi sana.
Joshua told the people, this book of the law shall not depart out of thy mouth, but thou shalt meditate therein day and night, that thou mightest observe to do according to all that is written therein. For then thou shalt make thy way prosperous, and then thou shalt have good success. You're going to prosper.
Faida, utafanikiwa, utakuwa na amani
Amen. And you're going to have much success by being in the Word of God and understanding God's will and His way.
ukiwa ndani ya neno la Mungu na kuelewa nia yake na njia zake na mapenzi yake.
God will bless you.
Mungu atakubariki.
God will keep you.
Mungu atakuhifadhi.
God will fight your battle.
Mungu atapambana na vita vyako.
God will order your steps.
Mungu ataongoza hatua zako.
Amen. He will make a way out of no way.
Amen. Atatengeneza njia pasipokuwa na njia.
But if it's not written on your heart,
Lakini kama haijaandikwa moyoni mwako,
if you have never read it with your eyes,
hujawahi kusoma na macho yako
out of the good news, out of the Bible, out of the Word of God,
kati kutoka neno la Mungu,
then you're missing your blessing.
unakosa baraka zako mwenyewe.
Your blessings are on the shelf.
Baraka zako zinakuwa kwenye shelf, zinawekwa zisubiri kwanza.
They're put on hold. And we don't know the day nor the hour when the Son of Man, when the Lord cometh for his people.
Hatujui anaye siku wala saa atakaokuja mwana wa Adamu, Bwana Yesu.
Amen. Seek him now while he may be found.
Chukua watu wake, mtafute sasa hivi wakati anaweza kupatikana.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Not just one day, daily, every day.
Sio siku moja tu, kila siku mtafute Yesu na neno lake.
Seek Jesus and his word. Praise God. The benefits of reading the scriptures.
Habari asifiwe Bwana. Faida za kusoma maandiko,
The benefits of reading the word of God.
faida za kusoma neno la Mungu.
Translate, please. God wants us to know him
Mungu anataka tumfahamu, tumjue
by reading the New Testament of Jesus Christ
kwa kusoma Agano Jipya la Yesu Kristo
and the teachings of the apostles.
na mafundisho ya wanafunzi wake.
Believers can learn the love of God.
Waumini watajifunza upendo wa Mungu.
We can learn of his kindness,
Tunaweza kujifunza wema wake,
favor, patience, joy, calmness, and mercy.
kibali, subira, furaha, utulivu, rehema.
We can also learn of his justice,
Tutaweza kujifunza pia haki yake, nguvu,
power, anger against sin,
ghadhabu dhidi ya dhambi,
knowing what's pleasing in God's sight and what's an abomination.
kujua kile kinachompendeza Mungu, kipi ambacho ni machukizo.
Amen. We want to always do those things which please God.
Tunaweza kutofautisha. Tunapaswa kufanya yale mambo tu yanayompendeza Mungu.
But you don't know what God has pleasure in unless you read his word.
Hutajua nini kinampendeza Mungu usiposoma neno lake.
Amen. Unless you have fellowship with God,
Amen. Usipokuwa na ushirika na Mungu
whether through his word or through his spirit.
kupitia aidha neno lake au kupitia Roho wake.
Amen.
Amen.
Praise God.
Asifiwe Bwana.
Proverbs 4:1, please.
Mithali 4:1. Wanangu, yasikilizeni mausia ya baba yenu, tegeni masikio mpate kujua ufahamu.
Read 2.
2. Kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri, msiiache sheria yangu.
Proverbs 4:1. Hear ye, children, the instructions of your father, and attend to know understanding. For I give you good doctrine. Forsake ye not my law. God is saying, I'm giving you good word.
Mungu anasema nawapa neno jema, mambo mazuri, mambo mema.
Hallelujah.
Don't forsake, don't give up on my word.
Usiache, usikate tamaa neno langu.
Amen.
Amen.
Listen to the instruction of your father,
Sikiliza maelekezo ya baba yako
who we call Abba Father,
ambaye tunamuita Abba Father ama Baba Bwana.
the Lord. Amen.
Haleluya.
We call unto him Father.
Tunamuita Baba.
Don't forsake his instruction.
Usiache njia zake, maelekezo yake.
Amen. Don't forsake his word, his doctrine.
Usiache mafundisho yake, fundisho jema.
Good doctrine. Oh, taste and see that the Lord is good.
Onjeni muone Bwana ni mwema.
Blessed is the man who trusts in him.
Amebarikiwa mtu ambaye imani yake iko ndani yake.
Read Proverbs 4:3 and verse 4, please.
Nisome Mithali 4:3 na 4. Maana nalikuwa mwana kwa baba yangu, mpole, mpenzi wa pekee wa mama yangu, naye akanifundisha akaniambia, moyo wako uyahifadhi maneno yangu, shika amri zangu ukaishi.
For I was my father's son, tender and only beloved in the sight of my mother. He taught me also and said unto me, let thine heart retain my words, keep my commandments and live.
Yeah.
God wants you to keep his commandments and live.
Mungu anataka utunze amri zake na uwe ukaishi milele.
The Lord said, if you love me, keep my commandments.
Bwana amesema ukinipenda tii amri zangu.
Amen. But he's saying also, keep my commandments and live.
Amesema tunza amri zangu uishi.
For his word is life.
Maana neno lake ni uhai, ni uzima.
Hallelujah. I want you to read verse 5 and 6, please.
5 na 6. Jipatie hekima, jipatie ufahamu, usiusahau, wala usiyakatae maneno ya kinywa changu. Usimwache, naye atakuhifadhi; umpende, naye atakulinda.
Hallelujah. And keeping his commandments and live and to live, this is what you got to do. He said, get wisdom and get an understanding. Forget it not, neither decline from the words of my mouth. Don't leave the words of my mouth. Hallelujah. Get wisdom. God wants us to get an understanding of his will and his way through his word.
Mungu anataka tupate uelewa wa neno lake na njia zake kupitia neno lake.
Because if you forsake his word, you're forsaking life.
Kwa sababu ukikataa neno lake, ukiacha neno lake, umeshakataa uzima wa milele.
Hallelujah. Seek her not, and she shall prevail, preserve thee. Hallelujah. Talking about, hallelujah, his wisdom and getting understanding.
Amen.
Amen. It's referring back to God's wisdom and understanding.
Amen.
Hallelujah. Forsake her not, and she shall preserve, keep thee. Love her, and she shall keep thee. Amen.
Amen.
The word of God is going to keep you.
Neno la Mungu litakuhifadhi, litakulinda.
Amen.
Amen.
The word of God is going to preserve you.
Litakuhifadhi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Read 7 and 8, please.
7 na 8. Bora hekima, basi jipatie hekima, naam, kwa mapato yako yote jipatie hekima, jipatie ufahamu. Umtukuze naye atakutukuza, atakukuza, atakupatia hekima ukimkumbatia.
Amen. Wisdom is the principal thing. Wisdom is the main thing.
Hekima ndio kitu cha muhimu kuliko vyote.
Having wisdom in God.
Kuwa na hekima katika Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Wisdom is the principal thing. Therefore, get wisdom, and with all thy getting, get an understanding.
Katika yote mapato yako yote, pata hekima, pata ufahamu,
There's an emphasis on getting wisdom and having an understanding of God's will and his way.
kuelewa njia za Mungu na njia zake.
And the only way you're going to get wisdom and get an understanding unless you read God's holy Bible.
Huwezi kupata hayo usiposoma neno la Mungu,
If you read the gospel of Jesus Christ.
ukisoma Injili ya Kristo.
Amen.
Amen.
Thank you, Lord. The New Testament in his blood.
Asante Yesu. Yaani Injili mpya, agano jipya katika damu yake.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus. And number
Asante Yesu. 9.
9, I'm going to read number 8. Exalt her, and she shall promote thee. Amen. She shall bring thee to honor when thou Does embrace her. When you embrace the word of God, it's going to increase your vocabulary.
Ukilikumbatia neno la Mungu, itakuongezea maneno ya kutamka,
You should have an increase of your wisdom and understanding of God's will and way.
utaongezeka hekima na njia zake,
You're going to grow in grace,
utakuwa katika neema,
and you're going to go from the as the man of God described in the Bible, from the milk to the meat
utatoka kwenye maziwa kwenda kwenye nyama ya neno.
of the word. Hallelujah. You're going to mature as a saint.
Haleluya. Utakomaa kama mtakatifu, utakuwa na kukomaa kama mtoto wa Mungu.
You're going to mature as a child of God. Praise God.
Amen.
By embracing the word of God and keeping the word of God.
Kwa kulikumbatia neno la Mungu na kulitunza, kulitii neno la Mungu na kulisoma neno la Mungu.
Hallelujah. And studying the word of God. And hallelujah.
Amen.
Read 10, 9 and 10, please.
9 and 10. 9 na 10. Atakupa neema kuwa kilemba kichwani na kukukirimia taji ya uzuri. Mwanangu, sikiliza na kuzipokea kauli zangu, na miaka ya maisha yako itakuwa mingi.
Amen.
Amen.
This is what wisdom and understanding will do. It says, she shall give to thine head an ornament of grace. Amen.
Amen.
Grace gonna follow you.
Yaani kibali cha Mungu, rehema zake, neema, ukijaa hekima za Mungu.
Favor of God gonna follow you. And having wisdom and understanding of God's will and way. Amen.
Amen. Neno la Mungu.
Amen. The word of God tells us to grow in grace.
Neno la Mungu linasema tukue katika neema.
Praise God.
Amen.
A crown of glory shall she deliver to thee. And 10, hear, O my son, and receive my sayings, and the years of thy life shall be many.
Amen.
Amen. God promised you long life.
Mungu amekuahidi yani umri mkubwa, maisha miaka mingi,
When you understand of his will and his way.
ukielewa neno lake na njia zake,
When you hallelujah, when you have his word in you.
ukiwa na neno lake ndani yako.
Lord, help me to number my days.
Bwana nisaidie kuhesabu siku zangu.
Hallelujah. Thank you, dear. But God promised you long life.
Mungu amekuahidi maisha marefu.
Hallelujah. Read 11, 12, and 13, please.
11 mpaka 13. Nimekufundisha katika njia ya hekima, nimekuongoza katika mapito ya unyofu, uendapo hatua zako hazitadhikika, wala ukipiga mbio hutajikwaa. Mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike, maana ni uzima wako.
Hallelujah. I have taught thee in the way of wisdom. I have led thee in the right path.
Amen.
When thou goest, thy step shall not be strained.
Amen. Straightened.
Straitened. Amen. Praise God. And when thou runnest, thou shalt not stumble.
Yes.
Take fast hold of instruction. Let her not go.
Yes.
Keep her, and she is thy life. Hold on to the instructions of the Lord.
Hebu kamata maelekezo ya Mungu, usiachie.
Don't let go. And when you hold on to God's instruction,
Ukishikilia maelekezo ya Mungu,
when you get wisdom and get an understanding of his will and his way,
pata hekima na uelewa wa neno lake na njia zake,
you're going to be holding on to life, not just life, but long life.
utakuwa unashikilia uzima, tena sio uzima wa milele, wa miaka mingi, uhai.
Amen. That's a good deal.
Yaani hiyo ni deal nzuri, hiyo ni deal nzuri
That's a good deal. Naturally and spiritually, that's a good deal.
kimwili na kiroho. Yaani hiyo ni Mungu anisaidie.
The blessings of the Lord.
Bariki za Bwana. Sina maana kusema lugha ya kimtaani, lakini hiyo ni kupewa kwema.
The wisdom of the Lord. Amen. The understanding of how to live holy
Amen. Kuelewa jinsi ya kuishi kwa utakatifu mbele ya Mungu aliye mtakatifu.
before a holy God. Praise God. Hebrews 12 and 2.
Twende Waebrania 12:2.
Hebrews 12 and 2. I'll read it first.
Waebrania, thank you.
Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despised the shame, and sat down at the right hand of the throne of God.
Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Let me read verse 2. Thank you, Jesus. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, Ambaye kwa ajili ya furaha aliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
He's the author and finisher of our faith.
Amen. Yeye ndio mwanzo na mtimilizaji wa imani yetu.
As I read earlier, all scripture is by inspiration of God.
Kama nilivyosoma mwanzoni, maandiko yote yana pumzi ya Mungu.
Everybody should, man should not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God.
Tumeambiwa hatutaishi kwa chakula peke yake, bali kwa kila neno litokalo kwa Bwana.
That the word of God is of no private interpretation,
Neno la Mungu sio la tafsiri ya mtu binafsi anavyojionea mwenyewe,
but by holy men of God that were moved by the Holy Ghost,
bali ni watu walivuviwa na Roho Mtakatifu kuandika maandiko haya,
by holy men of God that were moved by the Holy Spirit of God.
walioguswa na Roho Mtakatifu wa Mungu.
Hallelujah. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hallelujah. The Lord has not given us, correction. The Lord has given us a map for life in His Word.
Bwana Yesu ametupa dira au ramani ya maisha yetu kupitia neno lake.
Hallelujah. That's the Holy Bible.
Hii ndiyo Biblia Takatifu.
If we follow it,
Tukifuata
we will lead many lives to Jesus to be saved.
tutaongoza nafsi nyingi kuja kwa Yesu ili waokolewe,
And at the same time, it will sustain our lives too.
na hapo hapo itatuhifadhi maisha yetu pia.
The Word of God says, pulling them out the fire
Neno la Mungu linasema kuwavuta watoke kwenye moto,
and saving yourself with fear and trembling.
huku kujiokoa wewe mwenyewe kwa hofu na kutetemeka.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
It is wise
Ni hekima
as a witness of Christ Jesus
kama mnayemshuhudia Kristo Yesu to precede,
to proceed evangelism,
kutanguliza uinjilisti,
to do the work of an evangelist
kufanya kazi ya uinjilisti
with the teachings of the Word
pamoja na kufundisha neno
and allowing the Holy Ghost
na kuruhusu Roho Mtakatifu
to speak into someone's life.
kusema ndani ya maisha ya mtu.
Often individuals will then be ready to receive the gospel.
Hapo mara nyingi mtu atakuwa tayari kupokea Injili.
Amen. By you speak, I speak life.
Wewe zungumza neno, maandiko, zungumza uhai, uzima.
When you speak life, you speak in the Word of God.
Unazungumza neno la Mungu.
Jesus said, my word is spirit and it is life.
Yesu amesema neno lake ni roho na ni uhai, uzima.
Hallelujah. Thank you, Jesus. This concludes part 3.
Hapa tunamalizia part 4. Part 4. I believe part 3 or part 4.
Part 3, I believe.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
You are worthy, Jesus.
Part 3. This concludes our lesson,
Amen. Somo hili, yes, part 3.
part 3 of Hallelujah Daily, Seeking Jesus and His Word.
Kila siku Kumtafuta Yesu kila siku na neno lake.
This concludes this part of our lesson.
Asante Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah. We love you, God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.